Zuchu ameona sky kinyonge kabisa, na sasa hivi kitu chochote ambacho anakifanya Zuhura analengwa sana Diamond Platnumz humu ndani. Unafahamu pia Chibu amekuwa ni moja kati ya wale mabro ambao wanachagua sana, yani unajua zile. Sasa kutokana na taarifa ambazo tunazo kwamba Chibu na Zuchu sasa hivi ndo ile, yani imekuwa hivyo. Sasa kuna clip nyingi ambazo amekuwa akizishare Zuchu ambazo zinaonyesha namna ambavyo amekuwa akipambania bodi yake kukaa vizuri au kuwa kwenye mvuto. Jamani, ifike time tujue pia Zuchu anaweza kufanya hata mazoezi kwa ajili ya afya yake. Tuna si kila kitu eti ni kwa ajili ya Diamond Platnumz. But hayo ni ya kwangu sasa. Wananzengwe hawazungumzi hivyo. Leo kwa mara ya kwanza nafikiri Zuchu ameposti clip ambayo inamuonyesha akiwa jimu alafu mwili kama unakubali hivi. Sasa hawa wanadamu wanayoyazungumza. Lakini pia hapa kwa nini Diamond Platnumz amekuwa anatajwa sana ni kutokana na maneno ambayo ye mwenyewe amekuwa anayatoa. Juzi kati tuliona kuna viatu fulani hivi vya kwenda, bonge moja la shuzi ambayo alinunuliwa Diamond Platnumz yeye pamoja na Zuchu. Yaani Zuchu ndo alikuwa amenunua ile shoes kwa ajili ya mzee baba Chibudi Diamond Platnumz wakati yuko Ethiopia, akasema hii zawadi nimepewa na mtoto mzuri Zuchu kutokea pale WCB. Haya ni baadhi ya vitu ambavyo huwa vinapelekea maneno kwa mingi. Kwa sometimes pia Chibu asitulaumu eti kwa nini watu wanazungumza hivyo wakati vitu wanavitaka wenyewe. Mimi nafikiri haya mambo kama wanayapenda hivyo ama bro, So case, so far so good. Sasa ukiachana na hizi mambo zote, na nikukumbushe pia kuna viatu vingi vimekuwa vinaingia sasa hivi by the way, ukiachana na hii shoes ambayo ameinunua Zuchu kwa ajili ya Chibu. Kuna shoes tumeona juzi bwana inauzwa 1 billion nafikiri. Hivyo yani. Okay, kumlazi nimezidisha masifuri hapa. Inauzwa milioni 1.5 nafikiri, moja kati ya kiatu ambacho kinajulikana kama Balenciaga. Utajisikiaje kama bebi wako atakununulia shoes ya namna hii 1 million point five afu akakuletea kama zawadi? Yani hivyo tu, hem tuzungumze. Hii itakuwa ni bonge moja la zawadi. Achana na maua. Siku hizi watoto wazuri wanasema maua nyuki tu, lakini pesa kama pesa na vitu vingine, hizo ndo vitu ambazo wao wanaaminia sana. Kwa hiyo hivyo sasa tuachane na hizi mambo pia. Mimi nilikuwa na kazia tu. Sasa ukiachana na hizi mambo ambazo zinaendelea, tuko na mazoezi yetu sisi pamoja na Zuchu. Lakini nimeona watu wengi mmevutiwa na namna ambavyo amekuwa akiperform, akifanya mazoezi, lakini pia na diet zake zile. Unakumbuka juzi kati Zuchu alisema amepiga diet moja nzito sana, yani kwa siku yeye amekula kipande cha keki tu the whole day. Yani jamani, hizi diet hizi hebu tuwe nazo makini. Kwa siku mtu kashindia kipande cha keki na raia hawajamwacha salama. Chochote ambacho anakifanya Zuchu sasa hivi utaambiwa kwamba hongera, kwa sababu tunajua unafanya hivyo ili mradi basi kumhakikisha mwili unakaa, na Chibu pia anakuwa anaelewa ni namna gani vipi. Unajua siku hizi kuna vitu ambavyo unatakiwa mtu unavifanya vinafanana hivi na bebi wako. Kwa mfano, Hamo ana tabia fulani hivi ya kufanya mazoezi ile sana ni kuzidisha. Alafu pia ukifuatilia mama yetu Kajala ni mtu wa mazoezi ile kuzidisha. Kwa hiyo kuna vitabia fulani hivi vya kushabihiana. Sasa kwa sababu Chibu pia ni mtu wa mazoezi, kwa hiyo Zuchu pia lazima awe mtu wa mazoezi bwana, aweke body fit. Ila congratulations kwenu wote ambao mnasema mmeona body ya Zuchu sasa hivi inakuwa kinanda, yani vitu vinakubali. Halafu mmeanza pia kuzungumza wenyewe. Si tulisema lakini kwamba itafika time mtasema wenyewe kwamba sasa hivi Zuchu ni revo kabisa ya Chibu, yani vile ambavyo amejiweka eti anamfaa kabisa brother kaka wa kuitwa Diamond Platnumz. Mimi na enjoy pia, sipendezewi kabisa pale ambapo nakutana na raia mnasema eti Zuchu haendani na Chibu. Sasa hapo si kama tunampangia jamani mtu wa kuwa naye. Halafu unadhani ili mtu awe anaendana na wewe inatakiwa aweje? Yaani wewe hapo ili ujue kwamba huyu ni type yangu inatakiwa aweje, ni vile ambavyo wewe unakuwa unampenda na unataka mwanamke wako aweze kuwa. Kwa hiyo hapo ni kama mlikuwa mnampangia hivi brother wa kuitwa Chibu kwamba brother, inabidi uwe na mwanamke mweupe, mweusi au mrefu, lakini yeye kwa sababu ndo amechagua, sio sawa wala sio swala la kwanza kumpangia pangia ni nani ambaye anatakiwa kukudeti naye kwa muda huu. Nafikiri ni hayo tu kwa leo, but by the way mimi nafurahi kuona Zuhura body ina change na mazoezi yanakuwa yanaendelea fresh Inavutia pia mtazamaji, au vipi? Uswahili mwingi hapa eh? Endelea kuitizama HOT Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.
Touch of Star.